Assalamu alaikum, mi Farhat na ukurasa wangu wa mapishi naitwa Farhat Yummy. Karibuni tena katika channel yangu hii ya mapishi. So leo nawaletea recipe ya vitumbua. Watu wengi mmeniuliza kama ninatengeneza vipi vitumbua vangu. So here you have it, guys. I hope mtajaribu, sio ngumu sana. So kwa hiyo leo also huhitaji vitu vingi kama hivyo utanuona very very soon. Kama nataka hii recipe iko tayari kwenye website yangu, so please click link itakuwa kwenye description box. Ukiklik hiyo link itachukua moja kwa moja kwenye ukurasa wangu, alafu utapata kuona kila kitu. Yeah, so leo nahitaji kutengeneza vitumbua kama hichi. Without this magic then huwezi kutengeneza vitumbua. And also unahitaji mchele, at least uweke kwenye maji night time and then asubuhi ublendi. Kama always night, at least 8 hours. Also unahitaji things like this: sukari, egg white, usitengeneze yolks. Yolks ina make vitumbua hard, so unahitaji only white. Hiliki powder na yeast. Unaweza kutumia yeast yeyote kama hiyo unatengenezea mandazi au mkate. Na coconut. Coconut unatumia different. Wengine wanatumia maji, wengine wanatumia unga. Mimi leo naitumia cream, so kabla hivi nitaiyausha kwenye maji ya moto and then nitaitumia baada ya ku make it cold, alafu ndio nitaweka. Ukiweka ya moto utaunguza yeast au mayai. Nataka nizungumzie kwa nini naweka vitu stage by stage. Mwanzo nita blend kama halfway, alafu nitatia coconut. Baada ya hapo nita blend at least kama quarter iko left, alafu nitaweka kila kitu. Is kwa sababu food processor yangu haifanyi kazi vizuri, so nikifanya hivyo naweza kupata mixture iko blended vizuri, alafu vitumbua vangu vitakuwa vizuri.
Nataka niwape tip kabla sijaondoka. Kama unataka vitumbua vyako viwe very very soft, kwanza kama vitumbua vyako bado vya moto, viweke kwenye container. Before umetia kwenye container, weka kitchen roll chini, alafu weka vitumbua. Kitchen roll itakunywa maji yote yametengeneza kwenye vitumbua, and then funika. Kama huna container kubwa, unaweza kutumia dishi yote, alafu you wrap na cling film au foil, utapata the same thing. Tip ya pili, usitie mayai ya yellow, weka only white. Yolk inafanya vitumbua viwe vigumu, so to avoid that usitumie kabisa vile vya yellow, tumia vile only vya white. Okay, so saizi tuko kwenye tip ya tatu, usage mchele wako vizuri. Kama hujasaga mchele wako vizuri, ukiwa nakula vitumbua vitakuwa na mchele, alafu itakuwa a little bit hard, lakini ukisaga vizuri vitakuwa nice, soft na fluffy, alafu vitakuwa very very vitamu kwa sababu hakuna ule mchele. Saizi tuna move kwenye pan. Kama pan yako sio non-stick, then please tumia mafuta. Kabla hujatia mchele umesaga, tia mafuta, alafu kama unageuza unaweza tena kutia mafuta. That's the only way unaweza ku manage kupika vitumbua. Other than that vitakuwa vinaganda, vinaungua, alafu vina break. Na tip ya mwisho ni taste ya vitumbua. Kama vitumbua vyako hujatia sukari ya kutosha, then vitakuwa no taste, vitakuwa kama ugali. So ukitia sukari ya kutosha, then vitumbua vitakuwa vizuri sana. Asanteni sana kwa kutazama video yangu leo. I hope mtajaribu hii vitumbua. Recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu. Nitaweka link katika description box, so please bonyeza that link, alafu itakuchukua moja kwa moja kwenye ukurasa wangu, utapata kuona recipe into details. Kama unataka kukosa video yote kutoka kwangu, then please subscribe to my channel. Ukitaka catch up na mimi, then please feel free kufollow me mitandaoni yote kote, natumia Farhat Yummy. Ukitaka kuona vyakula vingi kutoka kwangu, then please tembelea ukurasa wangu ni www.farhatyummy.com. I hope tunaona tena kwenye video nyingine. Asanteni sana. Thank you. Bye.